Lazima tupate majibu. Huu mwezi ni mwezi wa kukumbukwa. Raheli akakumbukwa, akafunguliwa tumbo, akazaa mwana, akasema oh my God, nimefutiwa aibu. Kuna kifungo unakaa nacho kinakuwa ni aibu. Mpaka ukijiangalia unasema why me? Why me Lord? Why me? Lakini ukifunguliwa tu hivi na aibu inaondoka. Na nani asiyependa heshima? Yupo? Hayupo. Kwa hiyo leo lazima tuombe kwa bidii. Kwa bidii. Hata ukiona mimi siombi kwa bidii, wewe omba kwa bidii mpaka tupate majibu. Haleluya. Haleluya. Zaburi 9:1 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema, wala usihangaike na Biblia yako. Kama una kikaratasi unaweza ukaandika mahali. Maana hapa ni fire juu ya fire. Tunaenda high prayer. Hizi ni fire prayers. Zaburi 9 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimba jina lako wewe uliye juu. Haleluya. Haleluya. Anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo. Nitamshukuru Bwana kwa moyo. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yake makuu ya ajabu. Anasema nitafurahi na kukushangilia wewe. Napenda shukurani. Na ngoja nikwambie, Mungu anapenda mtu mwenye shukurani. Kama wewe huwezi kumshukuru Mungu kwa dogo, hata kubwa huwezi kumshukuru. Hivi ukinipa shilingi 10,000 nikakushukuru, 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 hivi huoni kwamba unatamani kuniongezea? Kama mimi ni mwanadamu, je, Mungu? Kwa hiyo tunaenda kusimama, tukienda mbele za Bwana, tukimsifu na kumshukuru kwa wema na maajabu aliyotutendea. Mimi amenitendea ajabu gani? Wangapi wamegongwa na bodaboda na wamekatwa miguu? Hajakutendea maajabu, sio? Wangapi wamefutiwa maisha? Alafu unasema una matatizo makubwa kuliko Mungu. Ukiyajua hayo utamshukuru Mungu. Kwa hiyo nataka tuungane twende mbele za Bwana. Nataka tuungane twende mbele za Bwana. Hebu nimuone mtu ambaye anatamani kumshukuru Mungu. Asimame kwa miguu yake akisema, E Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ulinzi. Asante kwa neema. Asante kwa kibali. Ninakushukuru Bwana kwa matendo yako makuu. Pokea sifa. Pokea utukufu. Pokea heshima. Wewe ni Mungu mkuu. Hapana mwingine kama wewe. Umejaa uweza na mamlaka. Ndio maana Bwana ninakusifu. Ndio maana ninakuadhimisha. Twende mbele za Bwana. Paza sauti. Paza sauti yako. Fire prayer, fire prayer. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya neema yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa ulinzi e Bwana, maana umetutetea na kutupigania. Umetuonekania katika shida na taabu e Bwana. Baba, hata matatizo mengine umeyatatua. Mengine Bwana yameshafanyika kwenye ulimwengu wa roho, yanakuja kukamilika katika ulimwengu wa damu na nyama. Tuseme nini mbele zako e Bwana? Umetenda makuu, umetenda makuu. Mataifa mengine wanakufa kwa vita, wengine wanakufa kwa njaa e Bwana, wengine hawana hata muda wa kupata ibada, wengine wamezuiliwa hata kuabudu na kusifu, lakini sisi umetupa nafasi Bwana. Acha tukushukuru usiku wa leo, acha tukuabudu Mtakatifu wa Israeli. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umejaa uweza na mamlaka e Bwana. Wewe ni El Shaddai, wewe ni Ebeneza, wewe ni Jehova Yawe, wewe ni Jehova Rafa. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Jehova El Olam, Mungu zaidi ya miungu yote. Ndio maana tunakupa sifa Bwana, ndio maana tunakushangilia Mfalme, ndio maana tunakuadhimisha.
I love you, Lord. Oh, Your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Haleluya. Haleluya. Lakini Biblia inatuambia maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zake. Ni chukizo kabisa. Lakini maombi ya mtakatifu ni manukato katika mianzi ya pua zake. Kwa hiyo kama wewe ni mchafu, Biblia inatuambia wazi, Mungu hasikii. Hasikii kabisa. Na Mungu, kumbuka, hasikii kwa damu na nyama kama hivi, kwa sababu God is spirit, right? Kwa hiyo lazima tujiweke kwenye mazingira ya utakatifu. Is too holy. Is too holy. Lakini tunamfikiaje yeye? Tunamfikia kwa toba. Haleluya. Ndipo tunaenda kuisoma Zaburi 25:7. Biblia inasema, asiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Haleluya. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu. Oh my God. Unajua Mungu ni mwenye rehema sana. Kama angefunua yote tuliyoyafanya huko nyuma akayaweka hadharani, saa hizi tunakukimbia au mnanikimbia. Maana Bwana anaona mpaka sirini, hakuna cha kumficha. Kwa hiyo nenda mbele za Bwana, mwambie, katika ujana wangu nilifanya makosa, katika ujana wangu nilifanya maasi. Biblia imesema maasi, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako. Yeye ni mwenye wingi wa fadhili. Kwa hiyo ili tuweze kupokea neema na rehema, lazima tutubu. Ukisema sina dhambi, unajidanganya wewe mwenyewe. Hakuna aliyekamilika. Alimradi wewe ni mwanadamu, dhambi ni sehemu ya maisha. Mimi huwa nasema kuna dhambi za makusudi, alafu kuna dhambi za natural, nakwambia inheritance. Sister pale atanisaidia. Una inherit, yani naturally, kwa sababu wewe ni mwanadamu unatenda dhambi. Yaani ukinikanyaga mpaka nimekusamea, moyo wangu ushakutukana. Lakini huenda nimekukanyaga kwa bahati mbaya, lakini kwa sababu ya ule wanadamu, uovu umejaa ndani. Kwanza nakukata jicho, alafu ndo nakumbuka nimeokoka, alafu nasema yes, sawa, haina shida mpendwa. Umeona eh? Lakini ni kwa nini? Kwa sababu ya ule wanadamu. Lakini kuna ile kabisa mimi naenda na kuibia na nasema mimi sina hela. Huyu pochi yake imekaa wazi, naonyesha elfu 10. Nachomoa naweka kwenye pochi, alafu naendelea. Alafu sina hata wasiwasi. Dhambi za makusudi. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyekamilika mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo kuna dhambi za ujana. Lakini leo tunaenda mbele za Bwana kwa toba. Wewe Bwana usikae karibu na mtu. Sogea mbali. Usinong'one. Pazie Bwana sauti. Anakwambia fungua kinywa chako kwa upana sana na atakijaza. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, he, jana nilitamani mume wa mtu. Juzi nilitamani mke wa mtu. Nilitamani huyo hao ameachika ili niingie mimi. Niliiba. Si ndio dhambi za mwanadamu hizo? Si ndio? Hatuwezi kuigiza kwamba mimi ndio dhambi hizo tunazitenda. Lakini ifike muda useme no. Bwana, natamani nikulingane niwe mtakatifu. Ukinikuta kwenye toba mimi naweza kukaa hata masaa matatu. Nabii ndiye aliyenisaidia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kufunga siku 21 nalia toba tu. Lakini sio vita hiyo nayopambana nayo. Vita kubwa kweli kweli. Kamuuliza nabii kwa nini? Akasema wewe unaomba siku 21 za toba unatafuta nini? Kwa hiyo nikajifunza. Kwa hiyo iko neema katika toba. Haleluya. Sasa tunaenda, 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 tunaenda. Sema e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Ninakikaribia kiti chako cha rehema na neema.
Ninakikaribia
E Mungu wangu, katika ujana wangu nilifanya makosa, niliiba, nilizini, nilisengenya, nilitukana, niliua, nikaasi. Hayo yote Ni makosa mbele yako, ni dhambi mbele zako, ni uasi mbele yako. Hata leo bado natumikia adhabu. Hasira yako imewaka juu yangu, lakini leo nimegeuka kama mwana mpotevu na kusihi kwa wingi wa fadhili zako na rehema zako, unirehemu mimi, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, unisamehe e Bwana, unifutie makosa, unihesabie haki, hesabia watoto wangu haki, hesabia ndugu zangu haki, hesabia wazazi wangu haki, unikubali tena Bwana, unisikie tena Bwana, unifute katika makosa, unifute katika hukumu, uniandike katika haki, uniweke katika stahiki, katika jina la Yesu. Paza sauti, nenda mbele za Bwana, nenda mbele, shuka magotini, shuka magotini. Ukiweza lala chini, ukiweza piga magoti, tutatembea hapo mpaka dakika kadhaa, alimradi tumetubu. Kama huwezi kupiga magoti, kaa, ni haki yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakisogelea kiti chako cha rehema na neema, e Mfalme, tukizijutia dhambi zetu, e Yahweh, maana katika ujana tulitenda dhambi, katika ujana tulifanya makosa Bwana, tukawa waasi, e Bwana, tukauasi ufalme wa nuru, tukaukumbatia ufalme wa giza, tukahesabiwa hatia na makosa Bwana. Leo hii e Yahweh, tunatumikia kifungo mfalme, tunahesabiwa hatia na makosa. Daudi akalia akasema, dhambi imesimama mbele yangu daima. Lakini Bwana, leo tunakuja kwa toba, tunaomba msamaha e Yahweh, naomba tusamehe mfalme, maana Bwana tuliasi tukaitwa wana wa uasi, na shetani akasimama akatuhesabia mashtaka. Baba, leo tunakuja kwa toba e Bwana.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa isomo, asante Bwana. Haleluya. Umehesabiwa haki tena katika jina la Yesu. Umestahilishwa tena kwa damu ya Yesu. Bwana ametusamehe katika dhambi, ametutakasa tena, ametupatanisha na mbingu. Tunayoenda kuomba atayasikia na kuyajibu katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Tunaenda kumwalika Roho Mtakatifu. Unajua bila Roho Mtakatifu tunapiga kelele, kwa sababu Mungu ni roho, hana mwili kama mimi na wewe hapa tunawasiliana. Mungu ni roho, pure spirit, afu holy one. Ndio maana tunatubu. Sasa tunaenda kumwalika. Mwanzo 1 ule mstari wa 2 hadi wa 3, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza likawa juu ya uso na vilindi, na juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nadhani hapa kulikuwa kuna a big typing error. Mwanzo 1:2. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, na ikawa nuru. Haleluya. Haleluya. Tunapata nini hapa? Tunapata nini hapa? Anasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kuna mtu anapenda ukiwa?
Hapana.
Kuna mtu anapenda utupu?
Hapana.
Maana kulikuwa hakuna kitu. Ukiwa hakuna hata kelele, hata ndege haimbi. Yaani ukiwa hakuna kitu. Kama ni raha hakuna. Alafu anakwambia kuna giza ikiwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Maanake nchi nzima ilikuwa ni maji matupu. Kaa kidogo, kaa kidogo. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Nilifurahi sana hili neno. Kwa hiyo wakati wa utupu na ukiwa, nakuona umewekwa huru sasa hivi. Nakuona na roho imekutoka cha. Haleluya.
Amen.
Mwana wa nabii ni nabii. Amen.
Amen.
Tumemshangaa Roho Mtakatifu. Glory to God.
Amen.
Kwa hiyo wanakwambia nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, alafu giza totoro. Kuna mtu anapenda giza? Lakini Roho Mtakatifu huko anaitwa Roho wa Mungu. Kwenye Agano Jipya anaitwa Roho Mtakatifu. Agano la Kale anasema Roho wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu alikuwepo kwanza. Alafu Yesu akasema nawaachia msaidizi Roho Mtakatifu. I love Holy Spirit.
Amen.
Kwa hiyo anakwambia akatua, yani ikatulia juu ya uso. Nimependa ile neno ikatulia, ile roho ya Mungu ile ikatulia. Baki ili pause. Yaani haikuja kama ilikuja juu ya maji afu ikatulia. Alafu ilivyotulia, ile mstari wa 3 anasema Mungu akasema, akatabiri, akatamka, akaprofesai, sio?
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi kupata unabii kama Roho wa Mungu hayupo.
Amen.
Haleluya. Ndio maana leo tuna shughuli ya kumwalika Roho Mtakatifu ili ashuke na nabii wake aweze kutabiri.
Amen. Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Maana hatutaki tena ukiwa, hatutaki tena utupu, wala hatutaki tena giza.
Amina. Amen. Amen.
Tunahitaji nuru. Kama Bwana alisubiri Roho Mtakatifu akae juu ya uso ili atabiri, je, sisi Mungu mwenyewe akashuka kama Roho alafu akatulia.
Mm.
Hey, my God. My God. So prophetic.
Amen.
Kwa hiyo akatulia. Alivyotulia, Bwana akatoa unabii na iwe nuru. Wakati naisoma hii nasema, hey, natamani nikae mwenyewe tu hapa nianze kumeditate. Afa akasema na iwe nuru. Sasa baada ya kusema tu hilo neno, anakuambia ikawa nuru. Na ilivyokuwa nuru, ukiwa ukaondoka, utupu ukaondoka, giza likaondoka kwa sababu ya nuru.
Mm. Yes. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo leo tunaenda kumwalika Roho Mtakatifu ili aje atulie juu ya madhabahu, atulie ndani ya kanisa, atulie juu ya vichwa vyetu, ndani ya roho zetu na nafsi zetu, ili linalotamkwa na nabii lipate kutimia katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Ile prophecy, unajua kuna prophecy ya general, kuna prophecy ambayo ni forensic. Yaani wewe hivi na hivi, kama yule Mungu ameonyesha tu cha ajabu. Maana hiyo ni specific, lakini kuna general. Mungu anaenda kuwafungua. Hiyo ni prophet, ni prophecy, lakini iko general.
Mm.
Sasa yale anayosema anaenda kufunguliwa, maana yake ufunguliwe kweli. Haleluya.
Amen.
Nataka nione watu ambao wamekuja kuomba kwa bidii wakisimama juu ya miguu yao. Sema, Mungu Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu. Tunakualika saa hii, usiku huu, hadi tunamaliza. Njoo juu yetu. Utulie juu yetu. Utulie juu ya madhabahu. Utulie juu ya kanisa. Utulie juu ya nabii. Utulie juu yetu. Tunakualika Roho Mtakatifu. Shuka katika ibada hii. Shuka katika maombi haya. Utulie juu yetu. Utulie hata katika nyimbo. Katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, tembea katika uwepo. Mualike Roho Mtakatifu. Tunakualika Mungu Roho Mtakatifu. Tunakualika Mungu Roho Mtakatifu. Njoo utulie juu yetu. Njoo utulie katikati ya madhabahu. Maana tunahitaji kuona matendo makuu. Tunahitaji kuona kwa ishara na miujiza. Tunahitaji kuona mambo yako makuu. Tunahitaji kuona maajabu e Bwana. Wewe Bwana unatenda mambo makuu. Unatenda kwa ishara Mungu Roho Mtakatifu. Ulitulia juu ya vilindi vya maji.
You, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Haleluya. Haleluya. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Mchapie Bwana makofi. Saa hii tunaenda kumwombea nabii. Tukifanya maombi alafu kiongozi wa kiroho tukamwacha nyuma bila kumtegemeza, tunajidanganya wenyewe, kwa sababu akipigwa mchungaji kondoo wanatawanyika. Tuko tayari kutawanyika? Tuko tayari kutawanyika? Haitawezekana. Sema tunakataa kwa jina la Yesu. Hatuwezi kutawanyika. Amen. Esther 4:16 hadi 17, Biblia inasema, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Underline. Nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Haleluya. Haleluya. Kwa nini tunasoma huu mstari? Tunaona Esther ambavyo alikuwa amesimama kama lango au kama kiongozi. Unaweza ukakaa wakati unatafakari, unaweza ukakaa kidogo, kaa kidogo. Na nikikwambia simama, unasimama kwa juhudi. Unasimama kwa juhudi. Haleluya.
Amen.
Kwa nini tunamwangalia Esther? Kwa kipindi kile, kwa muda ule, alikuwa ndio kiongozi, alikuwa ndio Mungu amemweka mbele kwa hilo kusudi, kwamba Wayahudi watakapotangaziwa kuuawa, yeye asimame kama lango la kupitisha ukombozi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na hapa nabii anasimama kama lango la kupokea injili na kufunguliwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Esther akasema hivi, nenda mkafunge. Kila mtu anajua habari ya Esther. Nenda mkafunge kwa muda wa siku 3, msile wala msinywe, mchana wala usiku. Na mimi na vijakazi wangu tutafunga. Tukishafunga nitaingia nyumbani kwa mfalme kinyume cha sheria. Nitaingia nyumbani kwa mfalme. Hapo ndio iko habari hapo. Unajua kuna ufalme wa giza? Si unajua? Hizi shida tunazopitia zinasukumwa na ufalme wa giza. Zinasukumwa. Sasa level of anointing inatofautiana. Asikudanganye mtu. Kama ambavyo huyu ana PhD, huyu ana masters, huyu ana bachelor, huyu ana diploma, huyu ni form 6, huyu ni form 4, huyu darasa la 7, huyu la 4, huyu hajaingia kabisa darasa la 4. Level of anointing. Kwa hiyo level aliyokuwa nayo mbeba maono hatuwezi kujilinganisha na aliyokuwa nayo mimi, sio? Sitaki kukutaja wewe, inawezekana wewe uko level zingine, lakini mimi siwezi kuwa sawa sawa na nabii. Kwa hiyo ile level inamfanya aniombee. Akiniombea maanake anaingilia ufalme wa giza ili aweze kunitoa. Sasa anapoingia kule lazima aende na maombi. Swali, Esther alienda hivi hivi? Alienda hivi hivi? Alisemaje? Fungeni muombe, alafu nitaingia. Sasa kwa nini sisi tunamtuma nabii aende bila sisi kumwombea? Haleluya. Ndio hiyo kitu ambacho nataka niwaambie. Kwa hiyo lazima tumuombee nabii, tumtegemeze, ili anapoenda kutibua ufalme wa giza, ili mimi na wewe tukombolewe.
Ili na mimi na wewe tuweze kuachiliwa na hivyo vifungo. Anafanya deliverance. Huo ni ufalme wa giza na anyang'anya mtu. Sasa anavyomtoa kule, yeye usalama wake unakuwaje? Kwa hiyo lazima tumuombee. Haleluya. Akasema nikiangamia niangamie. Hawezi kutamka hivyo nabii kwamba nakutoa wewe kwenye miungu ya ukoo wako, nikiangamia niangamie. Lakini naturally that is the stuff. Si ndio? Kwa sababu umeshikiliwa miaka mingi. Mimi na wewe, sio wewe peke yako. Kwa hiyo lazima twende tukamwombee. Hebu simama kwa miguu yako. Sema, e Bwana Yesu, usiku wa leo tunamsogeza nabii Peter Joram mbele zako, ili maombi haya yamtegemeze vyema kama Esther alivyotegemezwa kuingia kwa mfalme kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, na sisi tunamtegemeza ili anavyopigana, anaposhindana katika ulimwengu wa roho, akawe salama, akalindwe, akahifadhiwe, akastirike katika jina la Yesu. Nenda kamwombee, nenda kamwombee nabii pamoja na madhabahu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamleta mbele zako nabii wako, e Bwana, kama ulivyomtegemeza Esther kwa njia ya maombi, Wayahudi wakafunga na kuomba kwa ajili yake. Baba, na sisi tunapaza sauti yetu kwa ajili ya kumwombea nabii, e Bwana. Tunamweka mikononi mwako Peter Joram, tunamuombea e Bwana, tunamtegemeza Mungu, ukamlinde, ukamsimamishe tena zaidi ya yote ukamtangaze e Bwana, ukamtambulishe katikati ya mataifa, ukamtambulishe katika Tanzania, ukamtambulishe Dar es Salaam, ukamtambulishe Afrika nzima, ukamtambulishe dunia nzima, mataifa yakamjie e Bwana, ukamlinde na watesi, ukamlinde na wabaya, maadui zake wakawe maadui zako, wanaomuonea ukawaonee, wanaomshambulia ukawashambulia, wanaoinenea vibaya El Olam Bwana ukapigane nao, wanaoteta naye ukatete nao, wanaomchimbia shimo wakatumbukie wao, wanaomtegea nyavu Baba zikawawinde wao, katika jina la Yesu tunamweka mikononi mwako nabii e Bwana, yeye na familia yake. Baba muinue, muinue, muinue. Baba muinue na mtambulishe. Baba mbariki na umlinde e Bwana, mkumbatie kama mama na mwana, muhifadhi e Bwana, ukamhifadhi. Mungu mpe neema, mpe neema, mpe neema, mpe neema ya kuwa mwepesi katika kuhubiri. Mpe neema, mpe neema, mpake mafuta mabichi yatiririke. Baba muinue kwa uweza na nguvu zako, muinue, muinue e Bwana, muinue na ufanye mkuu.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Nimekuwa katika jina la Yesu. Hakuna atakayebadilisha hilo kwa damu ya Yesu. Amen. Tunaenda kuliombea taifa. Kaa chini kidogo. Kaa chini kidogo. Usijikunyate. Yaani usijikunyate hata kidogo. Shughuli imeanza, hata hatujaomba bado. Hatujafika hata nusu. Tunaenda kuombea taifa. Mwanzo 12:2-3, 2 mpaka 3. Biblia inasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Haleluya. Anasema nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki. Sasa wewe pale pale kwenye wewe, mimi naipenda sana Biblia. Pale kwenye wewe weka Tanzania. Weka Watanzania. Nami nitawafanya Watanzania kuwa taifa kubwa na kuwabariki na kulikuza jina la Tanzania.
Na uwe baraka. Haleluya. Ndio tunachokwenda kufanya. Ukiombea nchi, kuna mistari tulikuwa tunasoma huko nyuma kwamba ukiombea mji, ukaombea nchi ikistawi tu na unastawi nayo. Haleluya. Ukiombea taifa, sheria zinazotungwa zinakuwa in your favor. Hakuna sheria itakayotungwa ikikinzana na wewe. Alafu unataka kuomba kawaida. Usiombe kawaida. Lazima uombe taifa, uombe nchi, ili inapostawi na unastawi nayo. Kuna siku moja hapa niliuliza swali, nani alishawahi kufunga akasema naombea mtaa wangu. Mimi nafunga leo naombea mtaa tu, yaani huu mtaa tu, huu mtaa wangu. Baina, where do you live? Which street? Changanyikeni Street. No, I think you have a specific name for it. Labda tuite Juhudi Street, sio? Ulishawahi kufunga ukasema mimi Juhudi Street hii naiombea. Ushawahi? Masaa 12 tuachana na masaa 24. Hakuna. Alafu unataka huo mtaa wote magorofa. Ile lami ile iliingia. So unajua hii Changanyikeni ina kalami fulani hivi. Alifika pale. Tulitembea maombi ya siku 3. Haikupita wiki 2 ikapita lami. Alafu nilishangaa mno. Mpaka kesho natoaga ushuhuda. Kuna kitu kilikuwa kinasumbua, tukawa tunafunga, tunaenda tunatembea. Tunakuja na gari, unashuka huko, tunakuja kabisa, tunatembea mpaka tunarudi. Nimefika pale. Sasa tunatakiwa kufunga tumalizie pale, lami ikaa. Na itakaa kwa jina la Yesu. Amen. Sema amen. Nataka nione mtu aliyekuja kwenye mkesha. Simama kwa miguu yako, sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Tuko mbele zako leo. Tuko mbele zako leo. Tunaomba rehema kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu Tanzania. Tunakusihi e Bwana. Tunakusihi e Bwana. Ukatufanye taifa kubwa Afrika nzima na duniani kote. E Bwana Yesu, tubariki kama taifa, tuwe baraka kama taifa, tulinde kama taifa, tustawi kwa pamoja kama taifa. E Bwana Yesu, tunakusihi sana, tukuze sana, tuinue sana, tupe neema yako katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja na kulileta taifa lako la Tanzania. Mungu ukaliinue na kulibariki e Bwana, ukatukuze na kutukuza na kutukuza kama ulivyotuahidi katika kitabu cha Mwanzo 12:2-3 kwamba nitabariki na kukukuza, nitakufanya taifa kubwa katikati ya mataifa. Bwana, tufanye taifa kubwa Tanzania. Hey, inue Tanzania ikazidi duniani kote, dunia nzima ikaijue Tanzania Bwana. Tutambulishe katika mipaka ya dunia e Bwana. Leta tutambulishe katika madini, tutambulishe katika viwanda, tutambulishe katika ustawi. Baba, tuinue katika amani, nchi ijulikane kwa uzuri na ubora. Baba, ukastawishe mtaa kwa mtaa, ukastawishe wilaya kwa wilaya, ukastawishe kata kwa kata, ukastawishe mji kwa mji, ukastawishe mipaka yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania ikastawi. Baba, ikajulikane dunia nzima, kila mkoa ukaonekane ni mkubwa, kila mkoa ukaonekane kustawi, kwa sababu Bwana umetamalaki katika Tanzania. Baba, tunaliinua taifa la Tanzania mikononi mwako, tunaliinua e Bwana katika utukufu wako. Baba, ukaibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Yawe ibariki Tanzania, ikumbuke Tanzania katika mambo makubwa, ikumbuke Tanzania katika mambo mazuri, ikumbuke Tanzania katika mambo mema. Baba, ili taifa liwe kubwa Afrika nzima, ili taifa litakate e Bwana, watu wa nje wenye pesa walikimbilie, wainue kila Mtanzania kwa nafasi yake, wainue waje kutubariki Bwana, wainue waje kutufate na kutuhifadhi. Baba, tunaibariki Tanzania, tunaiombea Tanzania, tunaiweka mikononi mwako e Bwana, ikajulikane dunia nzima, ikajulikane Afrika nzima, ikajulikane mtaa kwa mtaa. Baba, hii nchi ikaonekane ni kubwa kuliko zote. Baba, hata yale madini yaliyo sirini, Mungu ukayaweke wazi kwa ajili ya Watanzania, yasije kuibiwa ile yao ya Tanzania. Baba, tunaibariki Tanzania, tunaikomboa Tanzania, tunaitakasa Tanzania, tunaiweka mikononi mwako Mfalme. Mungu, ibariki nchi, bariki taifa la Tanzania, tufanye tuwe watu wengi, tufanye tuwe wakubwa, tuzidishe katika baraka, tukuze na ututukuze e Bwana, nasi tutalisifu na kuliinua jina lako. Wewe ukawe Mungu wa Tanzania, wewe ukawe Mungu wa kila mkoa, wewe ukawe Mungu wa kila wilaya, wewe ukawe Mungu wa kila kata, wewe ukawe Mungu wa kila kijiji. Baba, tunaiweka mikononi mwako Tanzania. Baba, ukainue Tanzania, ukaibariki Tanzania.
I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God.
Amen. Umebarikiwa Tanzania, sema amen. Umependelewa Tanzania, sema amen. Tanzania ikistawi umestawi, sema amen. Hakika tumebarikiwa.
Amen.
Kaa kidogo. Kaa kidogo. Ndio kwanza tunaanza. Hatujafika hata robo. Usijaribu kufumba jicho. Yaani ukifumba jicho umeondolewa kwenye uwepo taa. Wakati sisi tuna flow, tunaenda kutafuta baraka, wewe unashindana na giza. Haleluya. Usinamishe kichwa. Mguse huyo, mwambie usipishane na upako. Tunaenda kuomba neema ya kukumbukwa.
Amen.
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 Neema ya kukumbukwa. Sasa hizi tunaenda deep. Tumetoka kwenye level ya juu tunaingia kwenye forensic.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya kukumbuka. Hivi kwa nini usikumbukwe? Alafu naanza kucheka. Na itakuwa Zaburi 106 ule mstari wa 4, Biblia inasema, E Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, unikumbuke mimi. Mtunga Zaburi alikuwa na makusudi, unikumbuke mimi, lakini yeye amekuwa specific, unikumbuke katika kibali. Haleluya. Katika kibali. Ulishakuona unafika sehemu, yaani mtu anakutambulisha, anakupeleka na kusogeza mbele na kusogeza mbele, hapo unaweza njoo twende kwa huyu fulani, twende kwa huyu fulani. Yaani anakushughulikia. Ukijaribu kujieleza, mimi twende, hapana, hiyo haina shida, twende pale. Wewe kichwani mwako unaona haiwezekani. Lakini kumbe Mungu kashatengeneza njia na inakuwa. Huyu mtunga Zaburi anasema unikumbuke na mimi katika kibali chako. Katika kibali chako. Maana huyu anatamani kukumbukwa katika kibali. Je, wewe mwenzangu unatamani kukumbukwa katika nini? Unatamani kukumbukwa katika nini? Nakupa sekunde moja utafakari. Unatamani kukumbukwa katika nini? Katika cheo. Lakini cheo lazima kibali. Katika fedha. Fedha haiwezi kudondoka. Itakuwa ni biashara au mtaji. Atakupa mtu, Mungu hatashuka mwenyewe. Kibali. Kwa hiyo hapa tuna kitu cha kujifunza kwa huyu mtunga Zaburi. Anakuambia unikumbuke katika kibali. Lazima mimi zamani nilikuwa na maombi yangu ni tofauti mpaka aliponifundisha nabii. Lazima ujifunze kuanza sentensi na kuimalizia. Mungu naomba unikumbuke katika nini sasa? Mwingine anaumwa, anatamani amkumbuke katika afya, sio? Mwingine anatamani apate mwenzi, pate mume, nipate mke. Sasa tuweze kulingana. Kwa hiyo lazima umalizie. Naomba Mungu nikumbuke katika. Amen.
Amen.
Umepata kitu hapo? Kwa hiyo huyu Zaburi anatamani akumbukwe katika kibali.
Amen.
Afa anasema unijilie na wokovu wako. Zaburi ya 91 ule mstari wa 16 anasema kwa miaka mingi nitakushibisha kisha nitakuonyesha wokovu wangu. Napendaga huo mstari. Nitakushibisha afu kisha nitakuonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo anasema unijilie na wokovu wako. Iko faida katika wokovu. Yaani ukiona wewe uliyeokoka uko sawa na huyu ambaye hajaokoka, iko shida mahali. Rudi gotini katika toba ili uwe tofauti. Haleluya. Hebu simama, yani simama, simama kwa fujo. Kuna mtu anataka kukumbuka humu ndani? Yaani vuta, piga hatua namna hii, yani piga hatua namna hii. Sema, yani sema mimi leo lazima nikumbukwe. Tafuta hicho kitu, tafuta kitu, tafuta kitu useme ili tuanze maombi. Sema kabisa unataka kukumbukwa katika nini? Unatafuta mume, unatafuta mke, unatafuta pesa, unatafuta gari, unatafuta kibali, unatafuta cheo, unatafuta, yani unataka nini? Yani anza kuwaza, anza kuwaza. Tukianza kupaza sauti. Hey, mimi ya kwangu ndio nitaipaza sana ili kabla kujakucha nikute SMS imetumbukia humo. Hicho kitu ndio unachokitaka. Haleluya. Sema e Bwana Yesu. E Bwana Yesu. Nakuja mbele zako. Nikikusihi unikumbuke Bwana. Unikumbuke katika dhiki. Unikumbuke katika magumu. Unitoe katika tabu. Unikumbuke katika shida zangu. Unikumbuke e Bwana. Nina uhitaji wangu. Mwingine ni ndoa, nyingine ni kazi, nyingine ni fedha, nyingine ni kibali, na wengine ni mengine. Taja ya kweko. Natamani Bwana unikumbuke katika fedha, unikumbuke katika mema. Baba, wengine wanapata promotion, mimi hata sijapata promotion. Yawe unikumbuke, unikumbuke e Bwana, unikumbuke mfalme, unikumbuke katika jina la Yesu. Baba, natamani unikumbuke, nikumbuke katika kibali. Huenda kibali kimepungua mbele ya mabosi, huenda kibali kimepungua mbele ya viongozi wa serikali, huenda kibali kimepungua e Bwana, lakini leo ninaungana na huyu mtunga Zaburi 106 ule mstari wa 4 akasema unikumbuke katika kibali. Na mimi Baba nimesimama mbele ya madhabahu ya neema na kibali. Mungu unizidishe katika kibali, unizidishe katika kibali, unizidishe e Bwana, unizidishe mfalme, unizidishe katika kibali, unikumbuke katika kibali. Baba, najiunganisha na hii nguvu ya madhabahu, najiunganisha. Unifanyie majibu haraka, uniharakishie majibu, iwe ni muda, iwe ni sekunde, iwe ni dakika hii. Baba, niletee majibu. Asubuhi nikutane na muujiza, asubuhi nikutane na ishara, nianze kuziona ishara za majibu, nianze kuziona ishara. Wewe Bwana unatembea kwa ishara na unafanya kwa ishara. Asubuhi nianze kuziona ishara, matendo makuu yaonekane wazi kwamba ni Bwana ametenda, nikakutegemeze zaidi, ili imani yangu iongezeke zaidi, kwa sababu ishara itaniongeza imani, itaniongeza taraji, itaniongeza tumaini. Baba, fanya ukaniletee majibu haraka katika jina la Yesu. Sema amen. Amen. Katika jina la Yesu sema amen. Amen. Nashukuru sana kaa kwa kutulia. Nabii amekuja, nabii ameshafika. Amen. Basi pata kiti ukae. Tunamshukuru Mungu.